Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Godbless Lema aibua mitafaruku kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kumwataki Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. E bwana, mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafamilia wetu wa thamani kabisa wa Mseto Media? Nikukumbushe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unatembelea channel yetu hapa, ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele uibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo taarifa na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Hii hapa ni Mseto Media, mimi naitwa Nal the S. Baki na mimi hapa nikupe story hapa ya kufurahisha. E bwana, sasa hivi kwenye upande wa siasa nchini kumekuwa kuna utani kama wa Simba na Yanga, utani fulani hivi ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa unafurahisha na kuweka manjonjo fulani hivi kwenye siasa, na hii ni baada ya viongozi hao wa vyama vya siasa kuwa wanataniana majukwani, hasa hapa tukiongelea sana sana Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukianzia hapo nyuma kidogo ni kwamba Februari 5, 2025 ilikuwa ni siku ya birthday ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambacho chama hicho kilifikisha miaka 48 ya CCM na kiliadhimisha birthday hiyo pale Jamhuri Dodoma, ambapo viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwepo rais ambaye ni mwenyekiti, rais wa Zanzibar mstaafu Kikwete, makamu wa rais Mipango, katibu mkuu wa CCM Nchimbi, makamu mwenyekiti wa CCM Stephen Wasira, waziri mkuu wa Tanzania na viongozi wengine mbalimbali waliweza kuhudhuria miaka 48 ya CCM pale Dodoma. Lakini wanachama kibao kibao waliweza kufika, lakini vile vile walifika wasanii mbalimbali kama Diamond Platnumz, Alikiba, Mbosso na wengine wengi ambao walifanya show na kufanya siku hiyo ya birthday miaka 48 ya CCM kupendeza kweli kweli. Sasa tukitoka humo, baada ya sherehe hizo kuisha, bwana Godbless Lema amekuja kuibua kitu kwenye mitandao ya kijamii ambacho watu wengi wamekuwa na kijadili na kukiongelea sana, na hii ni baada ya Godbless Lema kufanya kama masiara kumtania Stephen Wasira ama kuleta masiara kwenye mambo ya serious kidogo. E bwana, baada ya sherehe hizo kuisha, Godbless Lema alikuja katika mtandao wake wa X na kuposti picha ya viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wakionekana wote hao ambao nimekutajia, lakini picha hiyo inamuonyesha makamu mwenyekiti wa CCM Stephen Wasira akiwa kama amepumzika au amelala fulani hivi, ama tunaweza kusema labda alikuwa anasoma kitabu ambacho alikuwa ameshika kama gazeti, kitu ambacho baada ya Lema kuposti akaandika Heche wao amelala tena, yani akauliza swali kwamba Heche wao amelala tena. Na tukirudi kujiuliza Heche ni nani? Heche kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa. Na tukija kwenye picha hii, mtu ambaye ni makamu mwenyekiti wa taifa anaonekana hapa ni Mheshimiwa Stephen Wasira ambaye yeye ni msaidizi wa Rais Samia, mwenyekiti wa chama taifa. So ukiangalia maneno haya Heche wao amelala tena, alikuwa anamaanisha akimwongelea Stephen Wasira. Na pia tukiangalia kwenye picha hii, mtu ambaye anaonekana kama amelala hivi au amepumzika au anasoma ni Stephen Wasira. Posti ile za kuibua vitu vingi na comment mbalimbali, ambapo kwenye comment section wapo watu ambao wameposti picha nyingine ya Mheshimiwa Stephen Wasira akiwa amepumzikaga bungeni na sehemu nyingine nyingine, na watu wakaleta masiara hapa na pale. Alafu kama Wilda Newton ameandika alafu anajifanya anasoma gazeti, lakini mwingine ameandika anachapa usingizi kila wakati. Daktari Romanesi ameandika mbona kama hajalala hapo anasoma. Huyu mwingine Sauti ya Nyikani ameandika sijategemea hata wewe mheshimiwa unaweza kuingiza kwenye hii chipu propaganda kukashifu mtu. Nadhani upinzani wekezeni katika kujenga hoja na kuleta sera zenye tija na ushawishi katika jamii. Vinginevyo mkiendeleza personal attack hakuna la maana mtakalo washawishi. Sasa watu wengi wanajiuliza, hivi mtu unawezaje ukapumzika sehemu ambayo kunakuwa kuna maspika labda na kelele ama sehemu kwenye sherehe kitu kama hicho.
Wananchi.
Lakini mimi nataka niwasaidie na kujibu kwamba sehemu ambayo mtu unakuwa umekaa na kusikiliza, attention yako kubwa inakuwa umeiweka kwenye masikio na sio macho. So mtu yote yule unaweza kukaa mahali afu ukafumba macho na ukawa unasikiliza kwa makini zaidi. Kwa hiyo unapofumba macho na kusikiliza kwa makini zaidi, huwa unasikia na kuelewa zaidi. Ndio kama vile tunavyoambiwa tukisali tufumbe macho. Na ni kwa nini tunaambiwa tufumbe macho? Tufumbe macho ili tusiwe tunashangaa vitu ambavyo vinapita, ila kuwa unasikiliza zaidi na kutafakari kile ambacho unakisikiliza. So mimi naamini hichi ndio kitu ambacho Mheshimiwa Stephen Wasira huwaga anakifanya, wanafumba macho yake na kusikiliza ili aelewe kwa makini zaidi. So hii hapa ni posti ambayo imeweza kuibua mambo mengi kwa kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikasema basi nijenishie hapa na wewe mwanafamilia yangu wa Mseto Media, ili na wewe uweze kuona posti hapa, na unaweza ukatoshia comment yako yote, iwe tu nzuri, isiwe kukashifu wala isiwe ya kuvunjana heshima. Hii ni Mseto Media, mimi naitwa Limo Grandson, ukiniita Nal the S utakuwa hujakosea. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Chao.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.